Liulaika almunafiqina, kwa hawa watu wanafiki wametamka shahada wengine, au wanafiki au makafiri male, lakini wengine ndo Waislamu wanakuja msikitini wanaswali, lakini vitimbi wanavyovifanya si vya kawaida. Mtume hata na hawa anaambiwa asiwahuzunikie sana, amwachie mwenyewe Mola wao, anajua atamaliziana nao vipi. Wamo ndani ya Uislamu, lakini siasa ina kipaumbele kwake kuliko dini. Muislamu Maka anaenda na pengine anaenda mara nyingi kuliko watu wengine, lakini hana haja na dini, ana haja na dunia. Dunia yake ndiyo kipaumbele chake, ndo chaguo lake la awali, the first choice, dunia yake. Kwa hiyo huku kwenye dini atakanyaga kanyaga, atadhulumu dhulumu, la kulipandisha juu yeye atalishusha, lile la kushushwa yeye ndo analipandisha juu, kwa sababu ndo linamuweka mjini. Sijui mnafahamu? Kuna mambo kwenye dini yanatakiwa yadhibitiwe, ni haramu, na mengine ni makosa ya kuangamiza jamii nzima, lakini yeye pale ndo anapata maisha. Kwa hiyo dini pale ataiweka pembeni, alitukuze lile linalobomoa dini ili yeye apate msimamo wa maisha. Ndo jambo linalomuweka mjini Muislamu, lakini dunia ndiyo kipaumbele chake cha awali. Kwa hiyo usiwahuzunikie hawa watu, wewe Muhammad. Alladhina, watu ambao yubadiruna nahwa alkufri, wanaelekea kwa kasi ule upande wa ukafiri, japokuwa wanaonekana wamo ndani ya Uislamu, lakini wanaenda mwendo kasi kuukimbilia ukafiri na yale mambo ya ukafiri wanayalinda, wanayatetea. Yale ya dini yanayotakiwa yalindwe na yatetewe, yakiteteresha dunia yake, yeye ndo anapambana nayo. Hata kama wanawachuoni kutiwa ndani au kufanyiwa silent killing, huyu bwana tatizo, kikwazo, mtupeni, anatupwa. Agizo hilo anatoa Muislamu, kamata huyo, funga huyo, huyu muweni, tatizo, kwa kulinda dunia yake. Dini inadhalilika, lakini kudhalilika kwa dini yeye kwake sio ishu, hakumharibii kitu, yeye dunia yake isiharibike. Sasa Mtume anaambiwa hawa watu, wewe niachie mwenyewe tu, wasije wakakupa pressure bure.